Ameeleza hayo katika uzinduzi wa kampeni ya kitaifa ya msaada wa kisheria ya Mama Samia huko uwanja wa ndege. Amesema kampeni hiyo itaimarisha upatikanaji wa haki kwa watu wasiojiweza, hasa wanawake, watoto na makundi mengine yaliyo katika mazingira magumu, pamoja na kuchangia kuimarisha amani na utulivu.
Tunapaswa kuwa na kuhakikisha tunatekeleza kwa vitendo yale yote muhimu yaliyoelezwa kupitia mpango mkakati wa kampeni hii ya kitaifa ya msaada wa kisheria. Ni matarajio yangu kwamba na ndugu waandishi wa habari tuliokuwepo hapa mtatusaidia sana katika kuhakikisha taarifa hizi zinafika kunakohusika ili wananchi waelewe kile ambacho kimekusudiwa hasa katika kampeni hii.
Naibu Katibu Mkuu Wizara ya Katiba na Sheria ya Tanzania, Khatibu Malimi Kizungu, amesema wizara hiyo itashirikiana na Wizara ya Nchi, Ofisi ya Rais, Katiba, Sheria, Utumishi na Utawala Bora kutoa msaada ili kuhakikisha kampeni hiyo inafanyika vizuri.
Nitumie nafasi hii kuleta kwenu maelezo ya Mheshimiwa Waziri wa Katiba na Sheria kwamba wizara yetu itashirikiana nanyi na itatoa msaada wa kutosha ili kuhakikisha kwamba kampeni hii kwa upande wa huku Tanzania visiwani inafanyika kwa uzuri zaidi.
Washiriki wa kampeni hiyo wamesema itawasaidia wasiojiweza kupata haki zao, hasa waliopatwa na masuala ya udhalilishaji.
Kwa sababu itakuwa ni chachu ya wale wanyonge ambao wananyimwa haki zao, wako nyuma katika masuala ya msaada wa kisheria kupata haki zao.
Tunaongeza uelewa wa wananchi juu ya masuala ya kisheria ambayo kwa namna moja ama nyingine elimu ya kisheria bado inaonekana kwamba imejibanabana kidogo, walio wengi hawaitambui na ni masuala ambayo ni muhimu katika mwanadamu kuweza kuyajua.
Uzinduzi huu wa kampeni ya kitaifa ya Mama Samia ni njia mojawapo ya kuwasaidia wananchi kupata haki zao. Nikiripoti kutoka ukumbi wa hoteli ya Golden Tulip uwanja wa ndege Zanzibar, mimi ni Sbetu Amur wa ZBC.